Hello, najua tuna ndoto za kupanda ndege na kutoka nje ya Tanzania, lakini inakupasa uwe na passport na wala si passport size. Leo tutafahamishana mambo yanayotakikana kufanywa ili upate passport. Tutatizama aina tofauti za passport, taratibu zote za kupata passport na mfumo mzima wa maombi ya passport, taarifa zinazohitajika katika maombi ya passport ili kuwa kamili na kupata passport husika, kukamilisha maombi ya passport na gharama husika katika maombi ya passport hiyo, kufuatilia na kupata passport yako baada ya kuwa taratibu zote zimekwisha. Kabla ya yote, naomba like na subscribe channel hii. Aina za passport. Kuna aina kuu tatu za passport. Awali ni passport ya blue. Hizi ni passport ambazo kwamba mimi na wewe tunaweza kupata, yani wananchi tu wa kawaida ambao si katika serikali ama viongozi. Kisha kuna passport ya kijani. Hii ni service passport na hii wanapewa jamaa zetu kama RC, yani mkuu wa mkoa, DC, DPP, afisa wa uhamiaji ama maafisa wakubwa wa asasi za serikali. Mwisho ni passport nyekundu. Hii ni diplomatic passport na hii wanapata rais, makamu wake, waziri mkuu, AG, CAG, governor. Sasa list ni ndefu kidogo, ila inapatikana ndani ya sheria ya paspoti na hati za kusafiria ya mwaka 2002. Taratibu za kupata paspoti. Kimantiki, kwanza unafanya maombi ya paspoti husika kupitia internet ama mtandao kwenye website ya uhamiaji. Ikisha maombi hayo huelekea uhamiaji na kushughulikiwa ipasavyo, na mwisho unapata paspoti yako. Sasa hatua zote hizi ziko chini ya ofisi ya uhamiaji. Taarifa zinazohitajika, yani documents, ili kukamilisha maombi ya passport husika. Awali ni cheti cha kuzaliwa cha muomba passport au birth certificate, cheti cha kuzaliwa ama affidavit ya mmoja kati ya wazazi. Tutaeleza zaidi juu ya cheti cha kuzaliwa na affidavit katika video zijazo. Kitambulisho cha NIDA, yani kitambulisho cha taifa. Barua ya utambulisho kutoka kwa mjumbe, yani wa nyumba kumi ama kitongoji. Utambulisho ni muhimu sana. Barua ya mwaliko kutoka nje kama ndugu au kampuni ama serikali na mara nyingine hata rafiki. Barua ya maombi ambayo kwamba umeandika wewe mwenyewe au mwajiri au chuo au shule au hospitali ama michezo ambayo inaeleza sababu za wewe kuhitaji pasipoti. Hakikisha barua zote zinapigwa muhuri na kuidhinishwa ipasavyo ili isaidie katika uhakiki. Kukamilisha maombi na gharama husika. Hakikisha document zote ama taarifa zako zipo sawa na zimethibitishwa na wakili ama mwanasheria. Kopi zote za documents ni lazima ziidhinishwe na mwanasheria ama wakili. Baada ya yote, maombi yako husika hufanywa kwa njia ya mtandao katika website husika za uhamiaji. Hii pia tutaonyesha hatua kwa hatua katika video zijazo. Sasa katika malipo, awali utalipa 20,000, yani ukiwa unafanya maombi. Ikisha uhamiaji watapitia maombi yako na akikubaliwa utamaliza malipo ya 130,000. Hapo juu jumla ya hesabu yetu ni 150,000. Sasa gharama kamili huenda zikazidi. Kufuatilia na kupata passport pamoja na muda. Kwa kawaida passport huchukua takriban wiki 2, yani taratibu zote mpaka mwisho. Mara nyingine huwa inachukua siku kadhaa tu kama kuna dharura ama mgonjwa ama jambo la haraka kutoka kwa muomba passport. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba inatupasa tuzingatie. Kwanza, uhamiaji watatuma ujumbe iwapo pasipoti yako itakuwa tayari. Pili, ni muhimu sana kupata jina ama namba ya simu ya afisa anayeshughulika na ombi lako ili kurahisisha kufuatilia. Pia inashauriwa kufuatilia mara kwa mara juu ya ombi lako, yani katika ofisi za uhamiaji.
Maana mara nyingine huenda kuna kosa ama kasoro katika ombi lako ambalo kwamba linafanya utaratibu wote kuchelewa. Shukran sana.